Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
By the way, it's good time hii tena. Bana, siku ya leo tumekutana na mwamba hapa. Nadhani kwamba mwamba huyu ukimtizama unamfahamu vya kutosha. Bwana, mimi unajua mimi sipendi kusema sana kwa sababu mwenyewe atajieleza. Nadhani kwamba ushakutana ile ngoma, ile movie ile ya SHUVYO, SHUVYO Busibulozi. Niko na mwamba hapa mzee mwenyewe bwana. Mambo vipi?
Ah, sawa sawa kabisa baba.
Uko fresh?
Ah, kabisa tunamshukuru Mungu baba.
Ah, makini.
Ah, kabisa kwema.
Eish, nakuona mwanangu ile. Ndio mitaa yako hii.
Ah, natembeleaka kusana njoo kupale huku baba.
Leo kitu sichojua mpenzi mtazamaji, leo nimemvumba hapa. Kama unajua Kiswahili cha kuvumba, nimemkuta hapa na nini hivyo. Hey, mambo kama hayo. Hebu tuende moja kwa moja. Jina lako kamili ni nani? Kwa sababu wapenzi wanakujua, wapenzi wa filamu wanakujua kama vile LIMBONGI.
Ah, ndio, bon, jina langu kamili ni Benjamin Joseph. Yeah, almaarufu ni LIMBONGI ndio. LIMBONGI ndio almaarufu, lakini jina langu kamili ni Benjamin Joseph.
Okay, unasema vizuri hivyo.
Ah, si unajua hatuko mkazi, unajua kuko muda ya kazi na kunyumba ni hivyo. Basi ya mkazi vinaishiaka mkazi na vya kunyumba vinaishia kunyumba.
Okay. Unajua wewe ungesema bwana, huyu jamaa vipi hajui kusema na nini kama hivyo. Embu ongea kwanza ile staili yako ambayo ya SHUVYO ulikuwa unaongea. Ile sijui kama Zena kama nini pale hivyo, Jena sijui.
Ah, tunatafuta nipeleka saa mkazi hivyo. Si unaona kama uko mkazi ndio tunafanya kama kazi, na kama uko nyumbani hapo unafanya kinyumbani hivyo.
Okay.
Unajua unapenda kusikia sauti.
Yaani sio mimi napenda, lakini wapenzi watazamaji wajue kama ndio ule ule mwamba alikuwa anaongea mwenye ile movie ya SHUVYO ama inakuaje hivyo.
Ah, mkeli ni mie njo muongea muchinema ya SHUVYO, mie njo muita muLIMBONGI. Kama muona mwingine mfeki mchida, mie njo mwimbe mjana mkufa jena, mbeya mbeya mkufa. Ndio mie kaka.
Mbeye nkufa. Napenda unicheze kile kiseni kidogo ambacho unaambia uko unaenda pale kwa LIMBONGI kwa nani yule unamhitaji tena pale.
Ah, mabeye.
Mabele ule ulipokuwa nani Zona amekufa unamkimbilia hivyo.
Ah, mbeye mfungu yangu yango ke yumbe jena keli mkufa mpamba mvimba jena. Mbeye mie mona jena mwema mpamba mvimba jena mbeye jena mkufa.
Bila shaka bwana, wewe ndio LIMBONGI. LIMBONGI kama vile, lakini jina la kweli alivyokuambia baba na mama ni Benjamin Joseph hivyo. Oh, bila shaka siku za usoni bana, uliweza kufisha mama yako. Kwanza pole tena.
Yeah, asante ndugu yangu, ndio nilipoteza mamangu mzazi hapo mwezi wa 4 le 14 deja shafanya ina demi.
Okay.
Nipoteza.
Pole tena.
Ndio nishapoa ndugu yangu.
Yeah, bila shaka. Na vipi miaka miwili sasa kazi hazitoki, mashabiki wanaomba kila day. Wewe hiyo unaichukuliaje haswa?
Ah, ndio ni kitu kya kujiuliza sana na mshabiki anapaswa jiuliza hiyo. Yeah, basi ni hivyo na kusena kazi kutoka ndani ya kampuni Legacy Star na hiyo kazi ipo, kazi ipo na ukiona wanakuambia ukiona nani Simba anatulia chini usichokoze, ujue kama iko kama iko na kaptika kitu fulani hivyo. Yaani Legacy iko mipango, iko mipango.
Wengi wanasema mmekufa hivi.
Ah, hapana, tupo kabisa.
Kazi hazitoki.
Hapana, kazi ipo tena inakuja kwa kasi sana.
Sasa unadhani kwamba ukimya huyu unatokana na nini haswa?
Au kimawe inatokana na ya producer kwa tengeneza movie na movie iko inakuja, kitu kinakuja na producer ndio anakawiza zaidi.
Siku za nyuma mmeweza kulalamika kusema kwamba labda movie imeshindwa kutoka, sijui kamaramani wenu, sijui mambo gani. Hii ikoje hii?
Ah, ndio, movie sio kama inashindikana kutoka, ila inafuatana na nambatana uzembe wa cameraman, lakini kitu kinakuja kwa sawa ya wakubwa washafanzia kazi na inakuja kwa kasi ndugu yangu.
Wewe ni moja comedy fulani unafanya vizuri kwenye comedy hivyo. Unadhani kwamba comedy ni kipaji chako na wengine wanavamia ama inakuwaje?
Ya, kitu cha kwanza nitanguliza kwanza, mimi ningali chipukizi. Ningali chipukizi na kama comedy ndio nilikuwa naipenda sana, natokea zamani nilikuwa naipenda.
Okay.
Na nilikuwa nataka nianze kuingia mu miongo fulani ya kwanza iga basa, nani wa comedy fulani fulani nianze baigaiga hivi. Ya, lakini wakati niliingia Legacy Star Nilikuwa nataka niingie mbovu wa kwanza iga, lakini wakati nilipata director akaniambia hapana, pita kwa style hii utatoboa bwana. Wakati nilipoingia kwa style ya kuzungumza kama mtoto mdogo nini. Wakati niliingiza kidogo ndani ya filamu ya Shubo, nilikuwa kama na tray kabisa naenda fresh na nikasema nitazingatia hii itakuwa style yangu.
Umaarufu wa filamu SHUVYO umekusababishia balaa na kukutana na mademu kila mara kila kona za mtaa. Hii ikoje?
Ndio imesababisha balaa mingi sana, lakini sio zaidi, ni kawaida kwa msanii. Ndio nilikuwa nafika njiani nini wanashobokea nini kushoboka shoboka nini, lakini
Wanawake hivyo.
ndio ilielewa vile nilielewa.
Nasikia wengine uliwadunga.
Hapana. Tukawadunga ni connaissance mingi tu sana basi vya vile na
Dunga nikasikia kidogo mara oh, sijui wengine wanasema kwamba uli mimba uli kidogo ukimbie hivyo.
skendo hizo ndugu yangu, sio hivyo. Mimba hapana. Hapa tuna relax, tunawaza maisha ndo, hapana mimba sai.
Yeah. Yeah, bila shaka. Sasa kwanza hongera sana, juzi juzi ndio umepata diploma. Hongera hii.
Namshukuru Mungu ndio. Nilikuwa nafikiria kama jinsi nilijiingiza mambo ya sanaa, kusema kama jinsi najiingiza kwa msanii, masomo watu mingi walisema sana, ya jinsi unaanza masomo, ayo bya masinema, au utaweza sijui nini, lakini namshukuru Mungu anawapia kwanza kofi nini, anawapatisha haya.
Anapiga kofi.
Ni kitu ya kuwafunza sana, kuambia usihofie kama uko unasoma ukose kujiingiza mambo ya sanaa. Kuko sanaa na masomo, fanya sanaa kama sanaa na fanya masomo kama masomo.
Kweli.
Usikuwe aseme juu naingia msanaa njoo aseme utakuwa utafanya distraction nini, hapana. Vyote vinasaidia, vyote ni vya muhimu sana.
Yeah.
Na namshukuru Mungu. Wa mingi walisema sana wewe diploma yako utaiona, sijui masomo yako, sijui avantire inakuwa mingi, unajiingiza vitu ya wasanii, lakini namshukuru Mungu anawapatisha haya na vitu viko sawa kabisa baba.
Watu wanasema bwana LIMBONGI baada ya kucheza sinema ya SHUVYO siku hizi analiwaliwa hovyo mtaani na nini hivyo. Hiyo ikoje?
Hapana baba, skendo hizo. Si unajua kama mtu ukishafanya kitu kia maana zaidi, akosaki wale watu wa kukommente vya ajabu ajabu. Kwa mtu anafika na kommente anaanza kuwazia ya mumbaji si ya huko. Ayo na kitu ya kujifunza haiko mtu mmoja anapendewa na watu wote. Mtu anachukiwaka na mtu na watu wote, anapendewa na watu wote.
Vile vile wewe ni mpenzi wa muziki wa nyumbani. Unafuatilia, nadhani kwamba unafuatilia kazi za wasanii.
Ndio nafuatilia baba.
Tukigusia kuhusiana, nadhani kwamba umeona swala la msanii Odenamzi kufuta nyimbo ya Bellamy Muka kusema kwamba amemkopi. Wewe swala hili umelichukuliaje hasa?
Kwa watu wengine yuko injekisha unafanyaka unaona unacheka. Lakini mwa hii niveau yetu ya Uvira kitu ngani tafutisha ni kitu kia kufanya, ni lazima kabisa msanii kufanya vitu vya vile. Ndio mimi siko msanii, ningali chipukizi, lakini kitu cha kukomenti. Kitu cha vile kile uweze fanyia mwenzako vitu vya vile, eski ni maani akili au ni hizi pombe mingi za watu vinachanganya vichwa nini?
Lakini anasema kama amemuiba, na kama mtu amekuiba kinabidi umrudishie haki yako hivyo.
Sasa yeye atakuwa naibiwa, wenyewe anakuwa naibiwa. Yeye akaiba. Mbona kuko maneno fulani anakuwa anaimba ndani ya muziki zake, unasikia vile anaiba kweli.
Kama yaje sasa?
Basi nikifuatilia nikiingia kwa ndani na nasikia kama muziki mdundo, lakini nikisema nifuatilie, wakisema nifuatilie kabisa walete muziki zake zote. Kuko ndani zenyewe anaiba.
Unaweza kumshauria nini Bellamy Muka ile ngoma yake Anaula aliyomshirikisha Mr. Gave? Wewe yeye pamoja na Mr. Gave unaweza ukawashauria kama nini cha kumfanyia ama cha kufanya kwa kutokana na msanii Odenamzi kufuta nyimbo yao?
Kitu kenyewe mimi kwanza ndaomba kwanza kwa Mr. Gavi pamoja na Bellamy Muka ni kitu ya kuelewa. Unasikia? Aisema aseme oh balimuiba, yeye atakuwa anaibiwa. Wale kwa tafuta naye kiki nani skendo nini bamsikie kama naye yeye anaibiwa.
Okay.
Hapana. Yeye ni kitu ya kuwashauri, bamwache tu wampush wasibaendelee na kazi zao, bamueleka ni mtu wa kuzungumza sana. Kwa mtu anatafutia kiki kunani kwa Facebook nini kumtandao puke naye bamuone sasa vile Aisha try, lakini tungali pamoja Muvira.
Ukitaja wasanii watano wa filamu unaweza kumtaja wa kwanza nani na watano mpaka nani ambao unakubali hasa zaidi?
Hapo Uvira mtu wa kwanza ndataza kwanza kwa sababu msanii mimi nakubali, kwa sababu mtu anapaswa taja yule mtu mwenyewe unajua kabisa unakubali.
Yeah.
Yeah, namkubali Johnson Noma hapo kabisa, yuko fresh.
Okay.
Namkubali sana baba. Pia namkubali King Manjonjo. Namkubali pia baba.
Yeah, okay.
Pia nakubali msanii hata kama aliwahi kukufa, Nzele kabisa nilikuwa namkubali sana.
Yeah, okay, yeah. Rest in peace, yeah.
Na yeah, rest in peace. Na pia namkubali nani nani pale nani dadangu pale.
Nani?
Ngambo wa yulu nani pale?
Nani huyo?
Ni Kibuyu pale acheze kuna mimba nini.
Cheza kwenye sinema ya SHUVYO au? Ah, okay, Sarah.
Dasa kabisa mimi namkubali.
Okay.
Namkubali mzee wangu ya Flori kabisa namkubali pia namkubali Mama Viviane de Miguel. Nakubali sana kabisa.
Bila shaka neno la mwisho ili kumaliza interview yetu. Unawaambia nini mashabiki na watu ambao wanakufuata hivi kupitia Mapya TV?
Neno la mwisho ambalo ndashauri wasanii wenzangu, pia ndashauri watu ambao wananifuata.
Kitu kile ndasema kwa kutanguliza, sinema ya SHUVYO inakuja tena kwa kasi. Mwendelezo unakuja kabisa, tusubirie kwa hamu kamkawa kulia. Inakuja kabisa. Pia mnashirikisha wasanii wengi sana mle ndani, utacheka mpaka unapasuka mbavu. Mimi mkwambia mcheka tu chana. Watu mengi mchungia SHUVYO kwa hamu. Lakini mkwambia mwe ndani MLIMBONGI mkuya mshida. Mbeye mkia mule mnenepa machafu mvimba, mbele mule ndani. Ah, wewe mchunge mchinchie mkashikeshe mshema mingi mingi chana, lakini mchuvye mkuya. Mkuya mko kwa kashi. Pia natafuta kuambia wasanii wenzangu kama tujifocus sana kubitu ya sanaa, tuache bifu nini, tuoneshane pale kwa mwenzako anakosea, pia tuongozane mzuri. Kako chipukizi mwenzako muoneshe. Yeah. Pia mimi napendaka sana kusogelea wenzangu wa comedy wa Uvira, lakini unakutaka msanii wa comedy kisha tusha muziki ana filamu mwake comedy anakuwa yulu yulu, unakosa mpaka sasa kumzogelea. Mimi napendaka nibazogelee. Munioneshe, ningana vizuri kuoneshelewa, tuoneshane baba. Pia ni mashabiki muendelee kwa mkao kulia na support yenu ni ya maana sana. Lancement officiel msikose pale pale mlingoti mwenu nani MKC wala. Tunakutana pale vile, usikose kabisa.
Asante sana, na hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu Uvira Chemchemu ya Vipaji. Tukutane wiki ijayo kunako majaliwa, Mungu akipenda. Usikose kusubscribe, kushare, comment ili uwe wa kwanza kupata exclusive interview pamoja na wasanii wako nyumbani.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.